Uwe kivumbi tifu.
Haya, niambie babako uliongea naye nini?
Aliniita hapa tukaongea, tukayamaliza, mimi nikamwacha hapa nikaondoka.
Hebu niambie kakueleza nini? Nataka mlichoongea ni kitu gani? Sasa mbona unaniambia tu mliongea mkayamaliza? Mimi najua mmemaliza nini. Niambie.
Aliniita tukaongea, kwa sababu ilikuwa ni maombi, mimi nimekataa, maana sio amri.
Maombi. Haya, maombi ya nini alikuwa aomba kwako?
Aliniambia kasikia nimefeli shule form 4, kwa hiyo anataka arudishe tena shule. Kiukweli mimi siwezi kula matapishi, nilichokitapika sikili. Nikakataa. Akaniambia kwamba nitafutie fani, kitu chochote ninachotaka yupo tayari kunifanyia. Mimi nikakataa.
Mkwe, samahani, naomba tuzungumze mara moja.
Tatizo muda mamkwe. Niambie mamkwe.
Nimekuita ili nikuelekeze jinsi ya kuishi kwenye huu mtaa.
Ndio.
Maana kwenye huu mtaa we ni mgeni. Alafu kingine, sikatai kwamba kazi yako bodaboda, lakini unaporudi saa 6 unaponigongea mlango kwa nguvu mpaka majirani wanasikia, unaniamsha kwenye usingizi wangu, sipendi. Ungali wewe una mwenzio. Unaporudi nenda dirishani kwa mwenzio, gonga mlango, atakufungulia, ingia. Mi sijazoea kabisa tabu hizo.
Kwa kunisaidia ilikuwa ni baba yangu. Kama babangu hayupo, mamangu yupo. Kama mamangu huwezi, shangazi yangu yupo. Yeye hana hiyo nafasi ya kunisaidia mimi.
Nisikize nikwambie. Mpaka hapa palipofikia sasa hivi, mimi naona nikuache kama ulivyo. Ila yupo nitakayemwambia. Labda akija kukwambia wewe utamuelewa.
Mtu gani huyo?
Wewe haina haja ya kumjua. Nishakwambia yupo nitakayekutafutia atakayekuja kukwambia wewe, pengine utamuelewa.
Yaani labda itokee rehema za Mungu, babangu arudi, ndo nitamsikiliza. Kwa sababu wa kumwambia ni babangu, kama babangu hayupo ni mamangu, kama mamangu hataki ni shangazi yangu. Tofauti na hapo hakuna yoyote nitakayemsikiliza.
Haya, nenda baba, umeshinda.
Yaani hapo utakuwa unatwanga maji kwenye kinu.
Unaniona mimi kabisa nilivyo hivi? Sijazoea kabisa mambo hayo.
Nimekuelewa basi sawa, nitajirekebisha kwa hilo mama mkwe.
Alafu kingine, ukitoka leo, naomba utuletee kitoweo cha nyama leo.
Ah. Mambo ya misotojo misotojo nini? Ah, kweli.
Na kwa wingi wetu au uchache wetu sisi tulivyo, hata nusu tu inatutosha.
Au sijali kwa hilo mamkwe.
Kwa sawa, baadaye.
Basi sawa bana mamkwe, usijali kwa hilo, mimi ngoja niwahi kwa sababu muda sio rafiki.
Basi sawa.
Unajua mama,
Mm.
ni wanawake hatari sana. Yaani mapenzi kama majani yanaota kokote.
Ah. Ah, popote mmea popote wastawi,
Siamini kabisa kama leo hii tumekuwa wapenzi.
ila nimefurahi sana. Yaani najua nimefurahi, acha tu.
Ndio. Maana kuanzia katika udada binamu mpaka upenzi.
Ah, anakwambia walimwengu watasema, lakini nafikiri nitasikiza. Ah, tuzibe masikio, penzi letu liendelee bwana.
Kweli eh?
Mm.
Unajua ulivyoniambia vile kwamba unanipenda, nimefikiria mengi sana.
Mm. Fikiria nini?
Kwa sababu nikiangalia umenipatia nyumba ya kuishi hii kiurahisi urahisi tu kwa wanawake wa kwetu Afrika hapa ni ngumu sana mwanamke kumpatia nyumba mwanamume aishi.
Mm.
Kwa hiyo nikahisi kweli hapa huyu atakuwa ananihitaji na ana mapenzi ya dhati na mimi.
Na ndio maana nilikubalia kwa uwepesi sana.
Ulivyosikia nataka kuoa, ulinichanganya vibaya mno.
Kweli.
Ah, subutu yake. Nikasema hapana, huyu lazima awe wangu tu.
Hivi kesho na taarifa kama tutakuja kuchambua mchele kwa Mama Juma?
Awe shoga yangu, oh, sina taarifa na sare sijaikata.
Una taarifa? Kesho ndio hivyo basi kuchambua mchele kwa Mama Juma.
Awe yule mama Juma na tabia mbaya, hata kuletea sare mimi udugu wake.
Kumbe hujaletewa? Ndio hivyo basi.
Jamani, ana shoga yangu, oh, sina taarifa na sare sijaikata.
Una taarifa? Kesho ndio hivyo basi kuchambua.
Roho mbaya yule.
Ndio hivyo.
Odi jamani.
Karibu dada.
Karibu
Asante jamani.
Karibu.
pite mwanangu.
Nimechoka.
Karibu.
Jamani za kutu.
Salama, vipi hali?
Salama.
Mmeshindaje?
Vipi mtoto?
Vizuri.
Uko salama na
Tukuhudumia nini dada?
mimi niko na shida ya kazi.
Leo umeingia kwenye himaya yangu. Asante Mungu kwa kweli.
Unajua mimi naishi kwako katika nyumba yenu ambayo umenikabidhi, naishi na mdogo wangu mpaka hivi sasa. Ni kweli muda mrefu sana niko pale na sijawahi kutoa hata senti 5 yangu. Kwa hilo nashukuru. Sasa leo tumeingia katika penzi limamu, isije ikawa kwamba ile nyumba ndio ikawa kama bakora ya kunichapia mimi. Yaani umeweza kunitoa kule, msichana wa watu maskini ya Mungu, tushapanga majambo yetu wenyewe.
Mimi bwana sitaki bwana kumzungumzia tena yeye. Sisi tuachane naye tuangalie penzi letu tuliendesha vipi, tuwafanya vipi malengo yetu.
Ndio.
Ili wanaotusema washangae kwa vile vitu tunavyovifanya sisi. Waseme kama kweli yule alikuwa na nia kuna yule mtoto wa watu na kweli amefanya malengo.
Sawa sawa. Isiwe kesho na kesho kutwa akaanza kunifanyia manyanyaso, maana asilimia kubwa unakuta mwanamume anatupiwa virago nje. Bwana toka hapa, unatoka na begi lako tu ulokuja nalo kwa sababu ya kukaa ukweni au kukaa katika nyumba ya mwanamke.
Amna.
Sasa kama ni hivyo basi, ili penzi liwe la kweli na anahitaji heshima kama heshima wanaopewa wanaume wengine katika ndoa zao huko.
Lazima nikupe heshima kama mume wangu.
Ndio.
Kitu hakitotokea bwana.
Mimi naomba kisitokee.
Kwa nini nimekupenda mwenyewe, sikulazimishwa. Wala hakitotokea hicho kitu.
Kweli eh?
Ah, kabisa. Ha? Waondokaje? Hapa leo lazima ulale hapa hapa.
Ha?
Ah, lazima ulale. Waniachaje hivi peke yangu?
Acha bwana.
Ah, acha masiara bwana. Mimi nakuachaje kwa mfano?
Kazi ya nini dada?
Kazi ya hoteli.
Sawa.
Msichana, samahani kwanza. Huyo mtoto si ungemwacha nyumbani? Ya shoga yangu na huyo mtoto mtihani. Alafu huyo mtoto atajisaidia hapa, atakunya, atafanyaje, wateja wanakula hapa, itakuwa kinyaa shoga yangu udugu.
Hamna shida, nitaenda kumwacha mtoto, nitakuja kusikilizia kazi.
Sawa, hamna neno. Sasa hivi ametoka. Sasa ungeenda nyumbani ukamwache mtoto alafu ndo ukarudi. Na nina imani ukirudi bosi wetu ukimwambia hatakukatalia.
Sana kama nitapata kazi.
Sawa, hamna neno, kazi utapata. Ni maisha, ni mitihani. Na atakuvusha.
Ah, inshallah Mwenyezi Mungu dua zako zipokelewe mamangu. Asante.
Sawa, karibu.
Aya mamangu.
Bwana Msafiri,
Naam babu.
mimi nimekuita. Kuna taarifa niliipata kwamba wewe baba yako yule alikuita akakwambia, mwanangu, kwa vile hukubarikiwa kupata nafasi ya kuendelea na masomo, mimi nataka nikusomeshe, lakini wewe ulikataa. Sasa nataka kufahamu ni kitu gani kilichosababisha wewe ukatae msaada kutoka kwa baba yako.
Ndiyo aliniita. Unajua babu, babangu aliwahi kuniambia kwenye hii dunia usikubali kufanywa daraja ili wengine wapite. Na pia akaniambia Ukivuka usilivunje daraja.
Kwa nini unaichezea bahati? Kuna wenzako wanalilia bahati kama hiyo hawaipati. Mjukuu wangu ametokea baba yako kwa upendo wake, bila kulazimishwa, baada ya kuomba ridhaa yake mwenyewe. Unakataa bahati hiyo? Kwa nini unakataa bahati hiyo?
Unajua babu, kwenye maisha yangu, hatima ya maisha yangu ndio mimi mwenyewe. Kwa sihitaji msaada kwa sababu sikuwahi kutarajia hata siku moja kama yule mzee atakuja kwenye maisha yangu. Na kama kunisaidia, yupo shangazi yangu ambaye ni damu moja na baba yangu. Yule ndo mimi wa kukaa naye chini wa kumueleza shida zangu mimi na akanipa msaada. Ila sio mtu ambaye simjui. Isitoshe, sina imani naye kabisa. Babangu aliwahi kuniambia kwamba siku zote nisikubali jasho lake likapotea.
Odi. Wenyewe. Wenyewe. Ina maana nauliza maji kelele yote ninawapiga ina maana alikuwa hayasikii.
Mimi niko chumbani kule, tena nilifikiri muuza mboga za majani kama mkaja.
Haya, wewe jamaa yako yupo?
Jamaa yangu. Jamaa yangu mume wangu.
Bora umeshaelewa kani mumeo jamaa yako bora ndio huyo unaulizia. Yupo?
Yupo kapumzika.
Mwambie hata kama kapumzika nina shida naye. Alafu naomba uniitie.
Kuna nini?
Hapo utakapokuja mumeo na wewe ukikaa pale utasikia. Upo?
Nieleze kichwa cha habari kuna nini? Ile kienda kukuita najua kuna nini.
Nimeshakueleza. Naomba umuite mumeo ndani aje akae pale. Na wewe mwenyewe pia uje ukae pale. Hayo nitakayozungumza wewe pia utasikia. Sina panga, sina bastola, sina lolote. Upo?
Salamu alaykum.
Alaikum salam, kwema.
Kwema.
Bwana nimekufuata wewe.
Unanifuata mimi?
Ni hamna mwingine, ni wewe ndio kufuata. Unaelewa? Sababu yangu ilikuja kunifuata hapa nimekufuata wewe ili nikueleze. Yule mtoto yule ni mwanangu mimi, wala hujamzaa. Upo? Isitoshe tena umeifanya ufundi, unakuja na mababa mengine sasa hivi watakomtie shule, sijui mtafute chuo, umesikia ataka kusoma yeye.
Vipi mzee kama akina ile nyumba?
Kwa hiyo na mimi babu yako pia huniamini. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kufanya mabaya wewe? Kaa utafakari sana. Dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Mtu mzima anapokuambia jambo, yeye ameona mbali. Japokuwa umekuwa sasa hivi, lakini kinachokusumbua ni ujana.
Siku zote kuna kwanza kuliona jua na kuanza kukutana na matatizo. Alafu uliwahi kuniambia moyo wa mtu msitu, kama usimwamini mtu. Umesahau?
Nisikilize sana, tena utie akili sana. Yule bwana kaja hapa tafuta mke kwa sababu Mwenyezi Mungu asema kuoa ni wajibu. Yeye hana shida wala hana dhiki. Hana shida wala dhiki. Na kuanza kusomesha watoto hatoanza kwako wewe. Amekushasomesha watoto wa marafiki zake na mimi nawafahamu. Yeye ameingiza upendo zaidi kwa mama yako pamoja na wewe, ndio kaamua kukusomesha. Lakini yeye hakufuata nyumba huko wala hakufuata chochote. Ameonyesha upendo na ubinadamu. Ukae uzingatie hilo ninalokuambia ni sahihi. Sio kwamba amekuja fuata utajiri na mali hapa. Kwa ninavyomfahamu mimi. Kama wewe dhana yako kwamba akajifuata nyumba, hilo sahau mjukuu wangu. Tia akili sasa hivi unakuwa.
Haitokuja tokea hata siku hii moja kukaa chini na yule mzee kuna kukubaliana naye. Iko kitu kwangu hakiwezekani. Nafikiria sana. Alafu wewe pia babu una makosa. Unatoa wapi ujasiri wa kumwozesha mamangu aliyakuwa hujajua hatima babangu kama yuko hai au amefariki?
Kama kusoma kwa nini usiwasomeshe wanao au ukasomesha ndugu zako? Una ndugu ambao hawajasoma?
Kwa hiyo jambo nilofanya mimi litakuwa nimefanya vibaya eh?
Mimi naona jambo baya.
Kama jambo zuri ungeleta kwetu, mbona kulifanya kwenu? Kama shule atakusomeshwa ni mimi, mimi ndo shangazi yake, mimi ndo nitokemsomesha. Usijifanye bure, kama una hela nyingi, si ungepeleka majengo kwa mabanda maskini, ukapelekea maskini.
Wifi. Wewe ni wa kuongea maneno kama hayo kweli?
Nina roho mbaya. Wewe nawe sijakufuata wewe wala nini. Tulia tuli hapo kama moto wa kifuu upo. Tulia tuli kama maji ya mtungini.
Lakini bahati nzuri yeye mwenyewe nilipomwambia amekataa. Na mimi alipokataa nikajua pengine ni akili yake. Sijajua kumbe akili ambazo anafundishwa na shangazi yake kwamba nikitaka nimfanyie jambo akatae. Basi na wewe jinsi ulivyonikomesha hapa, sitarudia tena, tatizo liko wapi?
Mmenga mega yule mtoto ule. Kusudi umtie kwenye laini uanze kuchukua urisi.
Eh?
Ndio. Kwani nyumba unakaa ya nini? Nyumba ya nini umejenga wewe? Sio mbenga benga jamaa yako pamoja na mtoto kusudi hata uzichukue. Tena iwe mwanzo na mwisho, ukome ukomae. Tena koma kiume usikome kike ukajarudia tena. Upo? Umenielewa we babu? Mnaema. Tena mtaema sana. Kwa taarifa yako mimi hapa sishindwi na lolote. Kwa taarifa yako mimi binafsi hela ninayo. Kwa taarifa yako mimi naweza kufanya harusi siku 7. Upo? Kwa hiyo msijione nyie we kama nyinyi ndio majontromeni mna hela sana samani kaka eh? Upo?
Ma huku kaka na dada nusula kuoana, kiuliza sababu weti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu gombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.